Mapumziko ya leo jioni ni Qur'ani Al-Karim. Qur'ani ndiyo jambo kubwa. Qur'ani ndiyo muujiza wa kudumu, muujizatun khalida, ni muujiza wa milele. Hii dunia kupitia mikono ya mitume wa Mungu na mawali wake imeshashuhudia miujiza mingi duniani, kushapita miujiza mingi sana. Na muujiza maana yake ni jambo lisilokuwa la kawaida, ashaiu alkhariqu lilada, ni jambo lisilokuwa la kawaida ndio linaitwa muujiza. Hivi ukitembea barabarani saizi ukenda ukaukuta mti, ule mti mizizi iko juu na majani yamekuwa chini, utasema umeona jambo gani? Nimeona muujiza, unafahamu? Lakini hata ikitokea barabarani umepita umemkuta mtoto mdogo ana miaka miwili mitatu kitu, lakini ana mvi tele mpaka kidevuni, anazo mvi zimejaa kichwa, wewe utamtizama yule mtoto na utasema huu muujiza, kwa sababu watoto wadogo hawaoti mvi. Na nifahamu, ulimwengu umeshashuhudia miujiza mingi ambayo mitume wameileta, lakini kuna miujiza imeonyeshwa mpaka na mawalii tu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa karama zao imeonekana miujiza, lakini yote imepita. Hakuna muujiza uliobaki. Kila muujiza ulioonekana ulipita. Unafahamu? Nyie si mna taarifa, Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam si aliifanya bahari ikawa ni barabara watu wakapita? Kitendo kile kipo au kilikwisha? Kilipita. Nabiullahi Musa si alikuwa na bakora yake kapiga chini ikageuka nyoka? Umeona wapi jambo hilo tena mpaka leo? Lilikuwepo na limepita. Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam yeye kafufua mpaka waliokufa. Mtu kafa, yeye akaja akawa hai. Umemwona leo mwingine anafufua watu. Yeye imepita, miujiza inakuja na inapita. Lakini Qur'an al-Karim ni muujizatun khalida, ni muujiza wa milele hadi leo upo. Qur'ani ni muujiza huu. Muujiza huu utaujua kila dunia ikienda mbele na yakazuka mambo ambayo zamani wakati Qur'ani inashuka hayakuwepo, yakatokea sasa. Utaiona Qur'ani ilishaeleza, utadhani imeshuka leo wakati yanafanyika. Mnanifahamu? Yaani Qur'ani ndo haipitwi na muda. Yako mambo yanafanyika leo, hakuna wasiwasi. Ukija kwenye Qur'ani unayakuta yashatajwa. Muujizatun khalida, wa huwa alkitabu alwahid alfarid alazim an-nasib alladhi takaffala Allah subhanahu wa ta'ala bihirasati wa hifdhi, ndiyo kitabu cha pekee ambacho Mwenyezi Mungu amedhamini kukilinda. Kinalindwa na mlinzi wake ni mwenyewe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Minat-tabdili wat-tahrifi waz-ziyada wan-nuqsan wa ila ghairi ma hunalika. Allah kashadhamini kitabu hichi, yeye mwenyewe ndiyo mlinzi wake. Fahuwa makruun bil alsina, ni kitabu kinasomwa kwa ndimi. Sisi wote dunia nzima wa makabila yote, hata hapa tulipokaa tupo kabila ngapi hapa? Lakini wote tunasoma Qur'ani. Kuna watu mna makabila hapa, tukitaka sisi tuongee tunashindwa. Yaani hilo kabila unalijua wewe na ndugu zako, sisi hatujui hata pa kuanzia. Lakini tukija msikitini humu wote tunasoma Qur'ani Karim, wote. Unanifahamu? Imam anayesalisha huu Masjid Taqwa, sio? Akiondolewa hapa akasafirishwa akapelekwa China, akapelekwa Russia, akapelekwa Uingereza na Marekani na kokote, akifika akaambiwa msikiti ni uingia msikitini humu, hebu wasalishe watu hawa. Atapita mihrabuni na atawasalisha watu na wataelewana. Wanafanya kitu cha aina moja. Anachosoma yeye katika Qur'ani anachosoma mzungu na namna moja tu. Lakini Mwenyezi Mungu atusaidie sisi na ndugu zetu wote. Ziko baadhi ya dini ukimchukua kiongozi wake leo kwenye hizo dini hizo ukampeleka huko Ulaya au China Ukamwambia ingia, hawa ndio watu wa dini yako, hebu kasali nao hapa. Yatakayotokea humo Mungu ndo anajua. Hamna maelewano. Mungu ametukusanya kwenye kitabu hiki, sote tunafanya mambo na tukaelewana. Qur'an al-Karim.